Yaani tunachotaka Mwarabu akija Lupaso anakufa hatoki. Na salamu tumeziona jana za goli 5. Kwa hiyo natumaini goli 5 5 hizi zitaendelea. Yanga oye! Kwa hiyo tunasupport juhudi ambazo anazofanya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Sisi kama vijana wake ni lazima tufuate nyayo zake za kuonyesha kwamba tunasapoti michezo. Lakini baada ya hapo, kakaangu Jimmy, kuna lile tawi letu la kwa Simba walinifuata sana nyumbani na nilizungumza sana na wewe. Wanahitaji TV, kwa tutakabidhi TV, lakini vile vile kuna mifuko ya simenti kwa ajili ya tawi lao, tutawapa mifuko ya simenti, baadaye tutakualika mje mzindue tawi lao la Yanga Afrika. Baada ya kusema hayo, mimi nawashukuru sana na kutakieni kila la heri. Mungu awabariki sana. Yanga, Yanga daima.
Mbele nyuma mwiko.
Nashukuru sana, asante sana.
Piga kelele kwa meya wake.
Umemuona? Mwingine ni Rahma Rojo.
Rahma Rojo, Rahma Rojo.
Wananchi, wananchi, Vingunguti inasifika kwa sifa kubwa ya kuchinja, si ndio?
Ndio.
Najua namaanisha nini siku ya Jumamosi. Namaanisha nini?
Siku ya Jumamosi.
Kuchinja. Kufanyaje?
Kuchinja.
Nani anachinjwa?
Mwarabu.
Kwa hiyo ndugu zangu wa Vingunguti, tunachokitaka wewe si panga wala kisu. Tunataka uje na tiketi yako, uje na vuvuzela, uje na kelele zako. Hizo ndo vitu ambavyo utatumia kwa ajili ya kuchinja. Tarehe 24, onyesha bango vizuri. Tarehe 24 mwezi wa pili 2024, Pacome Day, Yanga vs CRDB, nauli shilingi 3000 kwa Mkapa. Kwenda na kurudi, sio? Ehe, naweza mkuona. Tunakwenda kufanyaje? Mbona mnaongea kwa unyonge? Tunakwenda kufanyaje?
Kuchinja.
Salamu yetu kwa ajili ya kuaga ile ile, mkono mmoja juu, tunaimba kivumbi na nini?
Na jasho.
Tunaomba unyoshe. Kama hajanyosha mtu piga kwenzi. Kama hajanyosha mtu piga kwenzi. Mwambie Nikolo. Leo
Leo ndo leo, leo kivumbi na jasho.
kivumbi na jasho tena.
Leo, leo ndo leo, leo kivumbi na jasho.
Kuwashukuru sana na kuwakaribisha katika kata yetu ya Vingunguti, lakini katika jiji letu hili la Dar es Salaam. Karibuni sana.
Asante.
Mjisikie mpo nyumbani na tunatamani mambo kama haya mzidi kutuletea hapa, tumefurahi sana. Lakini la pili, nipelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa kakaangu Hersi. Kwa kweli tunamshukuru sana, ameibadilisha sana Yanga na Yanga imekuwa ni ya hamasa kubwa sana. Lakini la pili, nipelekee salamu kwa CEO wa bodi ya ligi ambaye anafanya sana vizuri, naye si mwingine ni kakaangu kipenzi kabisa, kakaangu ambaye hana shida na mtu yoyote. Kwa hiyo salamu hizi lazima mumpekee kakaangu Kasongo. Kwa kweli kazi anafanya ni kubwa sana. Lakini la tatu, tunaelekea siku ya Jumamosi, siku ambayo kwa wale ambao walifuatilia AFCON waliona kabisa ndugu zetu wale walichukua lile kombe, sababu kubwa ni ile hamasa ambayo mashabiki walifanya. Kwa hiyo wachezaji wa Ivory Coast walijituma kutokana na nguvu kubwa ya wananchi ambao walikusanyika katika uwanja ule. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga, siku ya Jumamosi tuwe kama Wasukuma, ugali tule saa 4, saa 5 tumeingia uwanja wa Lupaso. Yanga oye! Kwa hiyo tukijitokeza kwa wingi, maana yake sasa tutaleta hamasa sana kwa wachezaji wetu. Kwa na mimi leo nitasapoti katika kuhakikisha wana Yanga wanakwenda uwanjani. Kwa hiyo nitatoa tiketi za 200,000 kesho. Kwa hiyo viongozi mtakubaliana nani na nani katika Katika makubaliano yenu waweze kwenda. Yuko wapi kiongozi? Nimkabidhi.
Anza mwanzo. Wote.
Baba baba huyo.
Baba baba huyo, baba baba huyo, baba.
Huyo.
Baba baba huyo, baba baba huyo, baba baba huyo, baba. Baba yetu
Baba.
Daima mbele.
Nyuma mwiko.
Kwa katika kufanya mambo haya tukasema ni lazima tuhakikishe wengi tutatoka siku hiyo. Kwa hiyo mwenyekiti na katibu niwahakikishie tutaleta kosta mbili. Yaani tunachotaka Mwarabu akija Lupaso anakufa hatoki. Na salamu tumeziona jana za goli 5. Kwa hiyo natumaini goli 5 5 hizi zitaendelea. Yanga oye! Kwa hiyo tunasupport juhudi ambazo anazofanya Mheshimiwa Rais Dr. Samiasuluhuhassani. Sisi kama vijana wake ni lazima tufuate nyayo zake za kuonyesha kwamba tunasapoti michezo. Lakini baada ya hapo, kakaangu Jimmy, kuna lile tawi letu la kwa Simba walinifuata sana nyumbani na nilizungumza sana na wewe, wanahitaji TV, kwa tutakabidhi TV, lakini vile vile kuna mifuko ya simenti kwa ajili ya tawi lao, tutawapa mifuko ya simenti. Baadaye tutakualika mje mzindue tawi lao la Yanga Afrika. Baada ya kusema mimi nawashukuru sana na kutakieni kila la heri. Mungu awabarikini sana. Yanga Yanga daima.
Mbele nyuma mwiko.
Nashukuru sana, asanteni sana.
Piga kelele kwa meya wake.
Umemuona? Mwingine ni Rahma Rojo.
Rahma Rojo, Rahma Rojo.
Wananchi, wananchi, Vingunguti inasifika kwa sifa kubwa ya kuchinja, si ndio?
Ndio.
Najua namaanisha nini siku ya Jumamosi. Namaanisha nini?
Siku ya Jumamosi.
Kuchinja. Kufanyaje?
Kuchinja.
Nani anachinjwa?
Mwarabu.
Kwa hiyo ndugu zangu wa Vingunguti, tunachokitaka wewe si panga wala kisu. Tunataka uje na tiketi yako, uje na vuvuzela, uje na kelele zako. Hizo ndo vitu ambavyo utatumia kwa ajili ya kuchinja. Tarehe 24, onyesha bango vizuri. Tarehe 24 mwezi wa pili 2024, Pacome Day, Yanga vs CRDB, nauli shilingi 3000 kwa Mkapa. Kwenda na kurudi, sio? Ehe, naweza mkuona. Tunakwenda kufanyaje? Mbona mnaongea kwa unyonge? Tunakwenda kufanyaje?
Kuchinja.
Salamu yetu kwa ajili ya kuaga ile ile, mkono mmoja juu, tunaimba kivumbi na nini?
Na jasho.
Tunaomba unyoshe, kama hajanyosha mtu piga.